Suratul Ahzab. Leo tunasoma suratu As-Sajda, sura ya sijida, sura ya kusujudu. Sura hii ni katika sura zilizoshuka zinaitwa Makkia, kipindi kile kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajahamia Madina. Na sura hii ina aya 30. Sawa? Imeitwa suratu Sajda kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu anawasifu waumini wenye sifa ya kusujudu. Tutaona huko mbele. Umeelewa? Innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Aya ya 15 iko aya hii. Aya hii ndio ikalipa jina sura hii. Sawa? Inataja sifa za waumini ambao wanapenda sana kusujudu wanaposikia jina la Allah, wanapoambiwa habari ya Mwenyezi Mungu, wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu, basi wao hukimbilia kwenye kusujudu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Miongoni mwa fadhila za sura hii imepokewa kutoka kwa Abu Huraira kama alivyoitaja hadithi hiyo Imam Muslim, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaisoma hii katika swala ya alfajiri siku ya Ijumaa. Rakaa ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa. Maimamu kama mpo hapa tena, maimamu mnaoswalisha swala alfajiri, ni sunna katika swala ya alfajiri kusoma suratu Sajda. Tumeelewana? Na sana rakaa ya pili alikuwa akisoma hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anazipiga zote mwanzo mwisho, suratu Sajda rakaa ya kwanza na suratu Dahri rakaa ya ngapi? Ya pili. Hakuwa akisoma inna atainaka, inna sunna ni yapo. Tumeelewana vizuri? Amepokea pia Imam Ahmad kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halali ila asome suratu Sajda na tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in. Sura mbili hizi Imam Ahmad amepokea hivyo. Sawa? Haya, tuangaliane, tutizamane sasa. Inawezekana kule mwanzo ikawa wewe sio imamu, Sasa hii mimi nimeikosa fadhila hizi kwa sababu siwaswalishi watu. Vipi nitasoma suratu Sajda na nataka nisome hal ata, lakini sio imamu? Basi mkumbushe imamu wake mpate fadhila za Mtume Muhammad
Sallallahu wasallam alayhi.
Lakini hili la pili la kabla ya kulala, unalalaje sasa? Na wewe unasema mimi nampenda Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa analala kabla ya kuzisoma sura hizi. Akishajitayarisha kulala, basi anasoma hii Alif Lam Mim Tanzil, wanaita Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, mwanzo mwisho. Alafu anasoma Tabaraka, Suratul Mulk, mwanzo mwisho. Tumswalie Mtume Muhammad. Wewe mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo ndio ya kuyafanya. Nikuombe sasa, kuanzia leo uje na utaratibu huo, na hiyo ndo maana ya kuja darasani.
Maana ya kuja darasani ni kwenda kukijua usichokuwa unakijua ili ukakifanye. Tusemeni insha Allah. Kama uwezekano wa kukifanya upo kisha usikifanye, unapata tabu, ni makosa. Inawezekana ukaja kuingia katika makosa, kwa sababu miongoni mwa watu watakaoadhibiwa mwanzo mwanzo ni wale watu ambao kwamba hawakutumia elimu yao. Wanasema alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan. Alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan. Tuliimbishwa zamani katika Zubad, Matinu Zubad. Mwanachuoni ambaye hakutumia elimu yake, basi huyu ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa mushirikina. Tusemeni inshallah tutaenda kusoma sura hizi. Sio lazima usome kwa kuhifadhi, unashika msahafu tu kama ulivyoushika hapo. Tumeelewana? Unaushika msahafu wako, unaisoma sajida inakwisha. Ukimaliza unaanza hiyo bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara, mpaka mwisho. Umeelewa? Wanasema sura mbili hizi zinafanya kazi ya kukutetea siku ya Kiyama, hutoingia motoni kama una kawaida ya kusoma sura hizi. Kela, umeelewa? Umeelewa? Jamani, yote tumeelewana huko? Narudia kusema hivi, maana ya kuja darasani kwa wingi kama hivi ili tujue ambavyo hatukuwa tukivijua, au tukakumbushwe tulivyokuwa tunavijua kisha tukavisahau, ili twende tukavitumie. Sawa mzee? Hata ukianza kidogo kidogo, alif lam, alif lam mim, tanzilu, tanzilu, unaendelea. Wewe nenda kafanya hivyo, kwa sababu hivyo pia ndani yake kuna malipo makubwa. Kila ukirudia rudia unapata thawabu. Na uzuri wa Qur'ani itakuwa inakugomea gomea pale mwanzo, lakini itakavyokugomea leo sivyo itakavyokugomea kesho. Inapungua ugomaji wake. Kesho kutwa inapungua tena, kesho kutwa inapungua tena, mwisho unatiririka. Umeelewa? Mwisho una haja ya msahafu wenyewe, unauacha kule, unasoma huku unatingisha mguu. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Maneno haya anayasema mwenyewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeifanya wepesi Qur'ani kusomeka, tumeifanya nyepesi Qur'ani kueleweka, tumeifanya nyepesi Qur'ani kuhifadhika, tumeifanya nyepesi Qur'ani kutumika. Fahal min muddakir, je, yupo mwenye kutaka hayo? Tumsalie Mtume Muhammad. Twendeni tukasome Hamim Alif Lam Mim Tanzilu Suratu Sajida leo kabla ya kulala na Tabaraka. Tuseme inshallah. Usharudi na stress zako, unajitupa tu. Nini, niache kwanza nilale kidogo kabla ya kulala, alafu ndo ufanye. Umeeleweka vizuri? Haya, nimependa niseme hayo machache kuonyesha fadhila za sura hiyo. Sawa? Sura hii kama sura za Maka, kawaida ya sura za Maka nyingi zilikuwa zikifanya kazi ya kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imelala, na vile vile kuthibitisha na kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa tauhidi. Sura nyingi za Maka hazikuja na hukumu.
Sura nyingi za Maka hazikuja na nini? Na hukumu, nini halali nini haramu, na wala hazikuja sura nyingi za Maka na utendaji. Mambo mengi unayoona haya yameshuka Madina. Kufunga saumu imekuja Madina mwaka wangapi? Madina saumu imekuja mwaka wa pili. Mwaka kama hija imekuja mwaka wa 6. Tumeelewana vizuri eh? Hija imekuja mwaka wa 6. Saumu hii, saumu tunaofunga, watu wakati wako Maka wakufunga. Hata walipoingia Madina mwaka wa kwanza wakufunga, walikuta tu Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi na nyie fungani. Tumeelewana eh? Lakini mwaka wa pili ndio maana unaambiwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka Madina miaka mingapi? Miaka 10 tu. Maka kakaa miaka 13, Madina miaka 10. Ndio pale tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata swaumu 9. Swaumu kwa mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 kafa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata swaumu 9 tu. Hija moja, Hajjatul Wada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata hija moja. Sio kama wewe kila siku una hiji na zote zinagonga mwamba, zote zinapiga besela, zote zinapiga unaenda kuhiji unakuja na majina ya alhaji, sawa. Hija mabururu hiyo, sawa. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, la raiba fihi, usio na shaka ndani yake. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, la raiba fihi, usio na shaka ndani yake. Min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana mlezi wa viumbe wote. Sawa. Kama nilivyosema, sura hizi za Maka zilikuja kuthibitisha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na tauhidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwalingania watu alianza kavukavu. Jamani alianzaje? Jamani hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, ndugu zangu nataka kuwaambia maneno, mtanikubalia kwa yale ninataka kuwaambia? Wakasema sema. Ma jarabna alaika kadhib, hatujapata uongo sisi kusikia kutoka kwako. Mundhu nashatika ila al'an, tangu utoto wako mpaka hivi sasa umekuwa mtu mzima, wewe hujawahi kutuongopea. Kwa nini unaanza na hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bi? Sema. Alianza kavukavu akasema, qu anfusakum wa ahlikum nar inni nadhiru lakum. Jamani, mimi nimekuja hapa nawaonya, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Jahannam pamoja na familia zenu. Kuna moto, acheni kuabudu masanamu, yupo Mungu wa kweli, la ilaha illa Allah wa ana rasulullah. Alianza hivyo. Zogo lilikuwa kubwa sana. Zogo amba mawe, unasemaje we mtume, tuletea mambo ya uongo uongo hapa. Sasa alikuja namna hiyo, mara kuambia kuna moto, mara kuna pepo, mara hao masanamu hao sio miungu, ni mijiwe na miti tu hiyo. Mara Qur'ani inakuja, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Ay, mbona unatufanyia hivi wewe na kitabu chako ulichokitunga uongo mtupu? Umeona eh? Make walimkataa yeye pamoja na Qur'ani maskini.
Ndio Mungu anasema Alif Lam Mim tanzilul kitabi min rabbil alamin la raiba fihi min rabbi. Huu ni uteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, usiokuwa na shaka, sio kitabu chake. Min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana mlezi wa viumbe wote pamoja na nyie. Tumeelewana eh? Sawa. Msiseme kwamba ni kitabu chake, wala msiseme sijui ni vigano vya watu wa kale. Mmenielewa eh? Mbele, am yaquluna iftarahu, je, wanasema amekitunga yeye? Am yaquluna iftarahu, je, wanasema kitabu hiki amekitunga yeye Muhammadi? Sawa eh? Maana yake wanasema amekitunga. Hapana, bal huwa alhaqu, bali kitabu hiki ni haki, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi, litundhira, ili upate kuwaonya, qauman, jamii ambayo, qauman ma, jamii ambayo ma atahum min nadhiri, hakuwajia muonyaji, min qablika, kabla yako, la'allahum yahtadun, huenda wakaongoka. Anatoa maana yake, wasiseme kama umekitunga wewe. Hapana, bal huwa alhaq, hii Qur'ani ni haki. Qur'ani ni nini? Haki. Min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi. Lengo lake litunzira qauma, ili kuwaonya watu, kuionya jamii. Ma atahum, jamii ambayo haikuwajia wao, min nadhirin, muonyaji yoyote, min qablika, kabla yako wewe, la'allahum yahtadun, huenda wakafanyaje? Wakaongoka. Waarabu katika kipindi chote cha ujio wa mitume hakuwahi kuja mtume Mwarabu aliozalikana kutokana na wao pale pale. Tumeelewana? Wa mwanzo kabisa katika ukoo wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, japokuwa asili yake inatoka kwa Ibrahim, lakini kadiri mataifa alivyokwenda kuhama na kuhama zama, likazuka taifa la Waarabu kwa kipindi kirefu tangu ameondoka Ibrahim na Ismail, kama Waarabu hawakujiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurashiyun bainahum. Sawa, kitu ambacho kileta kidogo ukakasi, na ndio maana mpaka leo kuna uadui mkubwa baina ya wale waliozoea kupatikana manabii katika taifa lao au katika kabila lao, wanaupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni Mayahudi. Ugomvi wao mkubwa ni huo, walitamani utume uishilie kwao, kwa sababu katika usomi wao walielewa mtume wa mwisho atakuwa ndio mtume bora kuliko wote. Muhammadun ashrafu, Muhammadun anasemaje? Anasemaje Imam Busiri katika hili wewe? Da. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi walam yudanuhu. Nyingine lete Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini wal fariqaini min, lete nyingine, ziko chungu mzima pale, lete nyingine. Bushra lana ma'shara al-islama inna lana min al-inayati ruknan, lete nyingine. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami, lete nyingine.
Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bilhusni. Kuna watu hawataki kusoma Burda, wanakwambia hii nenda wewe kasome Burda, unajipotezea muda wewe. Kuna maneno mengi ya Burda yanafanana, yamechukuliwa ufahamu wake katika Qur'an. Wa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi wal habibu alladhi wal habibu alladhi tamma maanahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sallallahu Allahumma salli. Ugomvi huu unauona unaendelea duniani huko, kubezwa, kudhalilishwa, kupingwa, hata kukataliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni hiyo. Kwa nini katokea katika taifa la Waarabu? Ni hilo. Ilhali wao walikuwa huko mwanzo kwa itikadi yao Waarabu si lolote katika taifa toevu kabisa, ni taifa la Waarabu. Kwa hiyo katoka mtu humo mkubwa kiasi hichi, ikaanza vurugu, tabu, mpaka leo zinaendelea. Malasafi shadidi, Waarabu wenyewe hawajui hilo, nao wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wenyewe hawajui hilo, maskini. Wao wanapingwa, lakini nao wanaungana na wapinga, wanatunga vitabu kwa vitabu. Ndio hiyo ubinadamu sasa hivi umefikia, hatujui tunataka nini, hatutaki nini. Tunataka hatujui na hatutaki nini, hatujui. Leo nimewaambia wanangu darasani kule, kwa mfano sasa hivi tupo katika kipindi gani hichi cha joto eh? Kinaitwaje kitaalamu Waswahili wanakiitaje? Kiangazi. Tupo katika kipindi cha kiangazi, shita, sawa, jua kali sana. Tunataka swaifu, tunataka kifuku. Kuna kiangazi, kinyume chake kifuku. Tupo katika wakati huu wa kiangazi, tunataka mvua, masika. Lakini ikija masika tutataka kiangazi. Sasa jua kali kweli kweli, Mungu alete mvua. Akileta mvua, huyo alioshika koki yuko nani? Au koki kapewa mtoto mdogo? Sasa ndo sisi. Tamanna almar'u fi swaifi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radhiya qutila alinsanu ma akfara. Mmoja katika watu anasema hivi, tunatamani, mwanadamu anatamani wakati wa kiangazi ije masika. Ikija masika anataka kiangazi, kiangazi masika, basi anazigaziga hajui yuko wapi. Kariakoo hayupo, Ubungo hayupo, lazima apotee hapa Jangwani tu. Ndio hayo. Msalim Mtume Muhammad. Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Ndio eh? Am yaquluna, au wanasema iftarahu, ameitunga yeye, maanake ameizusha yeye eh? Bal huwa alhaq, hapana, Qur'ani ni haki, min rabbi, kutoka kwa Bwana wako mlezi, litunzira qauma, ili kuwaonya watu ambao ma atahum min nadhirin, hakuwajia wao nani muonyaji, min qablika, kabla yako wewe, la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka. Allahu wa rasuluhu a'lam. Leo tume